Ni Ijumaa Juni 1 mwaka 2018. Karibu katika Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Mimi hapa ni Mary Mgawe.
Rais wa Marekani ahakikisha mkutano wa nyuklia na Korea Kaskazini kufanyika, lakini tarehe yaweza kubadilika. Wanasiasa wa Kenya waacha tofauti zao na kuadhimisha siku ya madaraka kwa pamoja.
Duniani Leo inaanzia hapa Marekani ambapo Rais Donald Trump anasema mazungumzo ya kutayarisha mkutano wake wa kilele na kiongozi wa Korea Kaskazini yanaendelea vizuri na hana uhakika ikiwa wataweza kukutana Juni 12 kama ilivyopangwa, lakini ana uhakika mkutano utafanyika. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo anasema afisa wa juu wa Korea Kaskazini Kim Yong Chol anatarajia kupeleka barua rasmi mjini Washington kuhusu mkutano huo wa masuala ya nyuklia. Mwenzangu Abdushakur Aboud anatuarifu zaidi kutoka chumba chetu cha habari.
Mkutano wa New York ni moja tu kati ya mikutano mbalimbali muhimu ya matayarisho yaliyofanyika wiki hii huko Singapore, Pyongyang, Tokyo pamoja na Panmunjom kwenye mpaka kati ya Korea Kaskazini na Kusini. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya mkutano wake huko New York, Bwana Pompeo alisema maendeleo ya kweli yamepatikana mnamo saa 72 zilizopita.
Through these series of meetings, I'm confident we're moving in the right direction.
Kupitia msururu wa mikutano hii, nina imani tunaelekea katika njia iliyo sahihi. Leo makamu mwenyekiti Kim na mimi binafsi tumejadili jinsi nchi zetu zinaweza kuungana pamoja na kuchukua nafasi hii ya kipekee.
Pompeo anasema anaamini Korea Kaskazini inatafakari kwa dhati juu ya mkakati mpya kuendelea mbele, lakini alitahadharisha kwamba nchi hiyo itabidi kuchagua njia tofauti kabisa kuweza kupata usalama wake, ikimaanisha kuangamiza kabisa silaha za nyuklia na kuruhusu bila vipingamizi ukaguzi wa kimataifa. Baada ya habari hizo kutolewa, Trump akizungumza na waandishi wa habari kabla ya kuelekea Texas siku ya Alhamisi, alieleza matumaini kwamba mkutano utaweza kufanyika katika muda uliopangwa au baadaye, na kwamba huenda ikachukua zaidi ya mara moja au mbili kabla ya makubaliano kufikiwa. Matayarisho haya yakiendelea, maafisa wa vyeo vya juu wa Korea Kaskazini na Kusini wamekutana hii leo huko Panmunjom kuzungumzia pia matayarisho ya mkutano wa kilele kati ya Trump na Kim. Waziri wa masuala ya muungano wa Korea Kusini Cho Myong-jong alisema watazungumzia pia njia za kutekeleza kwa haraka makubaliano yatafikiwa na viongozi hao wawili.
Ninaamini hakuna tatizo ambalo hatuwezi kulitanzua pamoja ikiwa tukifanya kazi kwa misingi ya kuaminiana, kuheshimiana na kufahamu matakwa ya upande wa pili.
Zaidi ya hayo, kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amekutana na waziri wa mambo ya nje wa Russia mjini Pyongyang akisema msimamo wa nchi yake wa kuondoa silaha za nyuklia kwenye peninsula ya Korea haujabadilika. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran Abud kwa taarifa hiyo. Na sasa tuelekee huko Kenya ambapo inaelezwa kwamba kiongozi wa upinzani Raila Odinga ameungana na Rais Uhuru Kenyatta kuadhimisha siku ya Madaraka, jambo ambalo lilikuwa nadra sana katika siku zilizopita. Kuja pamoja kwa viongozi hao wakuu kumeonekana kuipa Kenya matumaini ya kuacha tofauti zao za kisiasa. Viongozi hao wamefurahishwa jinsi uchunguzi wa sakata la ufisadi linavyoendelea baada ya washukiwa kadhaa kutiwa mbaroni na kutakiwa kujibu mashtaka. Hapa tunaungana na mwandishi wetu Hubbah Abdi kutoka Nairobi kwa taarifa zaidi.
Wakenya wanaadhimisha miaka 55 ya madaraka tangu Kenya kujinyakulia uhuru wake kutoka mikononi mwa Mwingereza mkoloni. Ni sherehe ya kwanza mno katika awamu ya pili na ya mwisho ya Rais Uhuru Kenyatta uongozini, akiwa na malengo ya kuandikisha historia upya kwa ajenda zake nne za maendeleo. Sherehe za leo zinajiri wakati ambapo wanasiasa wamezika tofauti zao zilizotokana na siasa na misimamo mikali ya sera kabla na baada ya uchaguzi wa mwaka 2017. Ikilinganishwa na hapo awali, Upinzani ulikuwa unapaza sauti yake kuikosoa serikali inapokiuka sheria za nchi, lakini sasa mambo yamekuwa tofauti, kwani upinzani umelegeza kamba katika juhudi zake za kuikosoa serikali tangu Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa muungano wa NASA Raila Odinga kukumbatiana na kusitisha uhasama wa kisiasa. Siku ya Madaraka inaashiria wakati Kenya ilipopata uhuru wa kujitawala mwaka 1963. Badala yake, Wakenya wanaendelea kugutushwa na kukerwa jinsi kashfa za ufisadi zinavyochipuka kila kuchao. Rais Kenyatta anapoongoza hafla ya Madaraka nje ya jiji la Nairobi miaka miwili mtawalia, Wakenya wanasema suala la ufisadi limeipaka tope serikali yake kutokana na sakata ya ufisadi mbalimbali zinazochipuka ambapo mabilioni ya fedha za umma zimedaiwa kufujwa.
Tusherekee madaraka, lakini hatutakuwa na madaraka maana tumefungwa na ufisadi. Watu wana taabu vijijini, mijini, popote pale.
Na japo kadhia hizi za ufisadi zimeonekana kuyumbisha serikali yake, Rais Kenyatta mwenyewe amejitokeza kuzungumzia kadhia hizi akisema kila mtu ataubeba msalaba wake.
Hiyo mali yote ambao watu wamechakua tutahakikisha imerudishwa, ndio itusaidie kujenga barabara na kupatia watu maji kulingana na vile tulikuwa tumepanga.
Hata hivyo, baadhi ya Wakenya wanasisitiza kuwa hadi pale washukiwa wa ngazi za juu serikalini watakapotiwa mbaroni kujibu mashtaka dhidi yao, ndipo basi kutakuwa na afueni katika suala hili.
Wale watu walikiri ya kwamba ati walikwenda na magunia ya pesa, wakina Kabura na wakina Waiguru ambao walihusika, tunawahitaji kotini ili kuwe na usawa.
Licha ya sakata hizi, serikali yake imepiga hatua muhimu katika ukuaji wa uchumi wa Kenya. Wanafunzi wa shule za upili hawaruhusiwi kulipa ada ya mitihani. Kumeanzishwa bima ya bure kwa wanafunzi wote nchini Kenya. Afya ya kina mama imepewa kipaumbele. Kuenezwa kwa umeme katika baadhi ya mitaa na vijijini nchini Kenya kumepongezwa. Kenya imeadhimisha miaka 55 ya madaraka tangu kunyakua uhuru wake. Sherehe za leo zimeadhimishwa rasmi katika jimbo la Meru. Baadhi ya Wakenya wanasema kuwa kuna mambo ambayo yameafikiwa kimaendeleo, japo mengine yamesalia kuwa ndoto kwa sasa kutokana na sakata mbalimbali ambazo zimechipuka ambapo mabilioni ya fedha yamepotea. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, Nairobi, Kenya.
Na waziri wa ulinzi wa Madagascar Jenerali Benny Xavier Rasolofonirina jana Alhamisi alitishia kutumia vikosi vya usalama iwapo serikali na upinzani watashindwa kusuluhisha mzozo uliosababishwa na sheria za uchaguzi zenye utata. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, onyo hiyo ilitolewa baada ya mazungumzo ya dharura kati ya upinzani na serikali kushindwa kutanzua tofauti zilizopo. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu ameweka video yake kwenye mtandao wa kijamii akiwasifu raia wa Iran katika jitihada zake za hivi punde za kuimarisha urafiki kati yake na raia wa Iran, huku akiwakashifu viongozi wao wa Kiislamu. Video hiyo ya sekunde 80 iliyowekwa kwenye ukurasa wa ofisi ya waziri mkuu wa Israel, Netanyahu amesema kwamba raia wa Iran ni miongoni mwa watu walio na vipawa vya kipekee na waliobarikiwa zaidi kote duniani. Baada ya kukosolewa na wazazi pamoja na wanafunzi walionusurika shambulizi la risasi katika shule ya kidato cha sita ya Douglas, mchezo wa video unaonyesha ushambuliaji wa risasi uliopewa jina Active Shooter hautatolewa kwa umma tarehe 6 mwezi huu kama ilivyokuwa imepangwa. Mchezo huo uliotengenezewa nchini Russia unaruhusu wachezaji kucheza kama washambuliaji wa risasi kwa kutumia programu ya dijitali. Marekani itatumia kura ya veto katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa leo Ijumaa kupinga pendekezo la Kuwait la kutaka Wapalestina kupewa ulinzi katika ukanda wa Gaza na Ukingo wa Magharibi. Balozi wa Marekani Nikki Haley ametaja pendekezo hilo ni la upande mmoja katika juhudi za kumaliza mzozo kati ya Israeli na Palestina.
Naam, na Canada imeiwekea Marekani vikwazo vya kibiashara kwa kuongeza ushuru katika bidhaa zinazoingizwa nchini humo kutoka Marekani hadi kiasi cha dola bilioni 12.8. Bidhaa hizo ni pamoja na yogurt, kahawa, sukari, karatasi za kutumia chooni, godoro, mashine ya kufulia na kukatia majani. Hii ni baada ya Marekani kuongeza ushuru kwenye bidhaa za chuma cha pua na bati kutoka Canada.
Waziri Mkuu wa Canada Chrystia Freeland anasema kwamba ada mpya ya ushuru itaanza kutekelezwa Julai mosi. Hatua ya kulipiza kisasi kibiashara inajiri miezi 9 ya majadiliano kati ya Canada, Mexico na Marekani, huku ushirikiano wa kibiashara bila vikwazo kati ya nchi za Amerika ya Kaskazini NAFTA kushindwa kufanikiwa. Utawala wa Washington ulikuwa umeondoa vikwazo vya ushuru kwenye bati na chuma cha pua kutoka nchi za Mexico na Canada ili kutoa fursa ya majadiliano ya mkataba mpya wa kibiashara. Washington hata hivyo imekataa mkataba mpya kutoka kwa majirani wake unaotaka Marekani kunufaika na kiwango kikubwa cha biashara ya magari ili mradi inalegeza baadhi ya matakwa yake yenye utata. Na leo katika dawati la michezo studioni niko na Idi Ligongo, amejaa kweli kweli. Ligongo, karibu tupe mambo uliotuandalia hivi leo.
Asante sana Mary Mgawe. Na moja kwa moja tunaanza na Golden State Warriors walifanya pointi 51 za nyota wa Cleveland Cavaliers LeBron James kutokuwa na maana baada ya kuibuka na ushindi wa pointi 124 kwa 114 katika muda wa nyongeza wa mchezo wa kwanza wa fainali ya ligi ya mpira wa kikapu ya Marekani NBA. Kwa upande wa nyota wa Warriors Steph Curry aliongoza timu yake kwa kuifungia pointi 29 huku Kevin Durant akijumlisha pointi 24 ikiwa ni safari ya mwanzo ya kutetea ubingwa wao. Kama kawaida, mchezo wa timu hizo mbili ambazo zinakutana katika fainali mfululizo, mchezaji Draymond Green wa Warriors anayeelezwa kuwa mtukutu uwanjani alijibizana na Tristan Thompson wa Cavs. Mchezo wa pili utapigwa Jumapili nyumbani kwa Warriors. Tukiendelea na michezo, mashabiki wa Real Madrid wameonyesha kusikitishwa kwao na tangazo la kuachia ngazi kwa kocha wa timu hiyo Mfaransa Zinedine Zidane Zizou, ikiwa ni chini ya wiki baada ya kuiongoza timu yake kutoa ubingwa wa klabu bingwa barani Ulaya kwa mara ya tatu mfululizo. Mashabiki walifurika nje ya uwanja wa Real Madrid Santiago Bernabeu, wote walionyesha masikitiko makubwa katikati ya shamra shamra za ubingwa wa Ulaya ambazo bado zipo mioni mwao. Licha ya hayo, wamemtakia kila laheri Zizou, na sasa wakiwa katika mchecheto wa kufahamu nani sasa atakuja kusimamia timu yao katika msimu ujao. Zidane alianza kuifundisha timu ya kwanza ya Madrid mwaka 2016 na kuwa kocha wa kwanza kutoa mara tatu mfululizo klabu bingwa Ulaya katika miaka ya hivi karibuni. Rasmi siku zilizosalia ni 13 kabla ya kombe la dunia kuanza kupigwa mwezi huu wa Juni unaoanza leo. Timu kadhaa tayari zimeshajisogeza karibu na Russia kwa ajili ya michuano hiyo inayopigwa kila baada ya miaka 4. Timu ya Argentina yenyewe imeweka kambi Uhispania baada ya mchezo wake wa kirafiki na Haiti, huku timu za Peru nayo ikijisogeza barani Ulaya baada ya kuondoka mjini Lima nchini Peru. Ufaransa wiki hii waliendelea na mazoezi na kukamilisha kupiga picha rasmi ya kikosi cha kombe la dunia. Brazil kwa upande wao itakipiga na Croatia Jumapili hii katika uwanja wa Anfield mjini Liverpool, Uingereza, kabla ya kuelekea Vienna, Australia kwa mchezo wake wa mwisho wa kirafiki na kuelekea nchini Russia. Tukikamilisha habari za michezo na French Open, kurudi kwa kasi kwa mwanamama wa Kimarekani Serena Williams kumeendelea baada ya kumfunga Ashleigh Barty, mchezaji nambari 1 wa zamani wa bingwa mara 23, ambapo alishinda kwa seti 6-3, 6, 6-3 na 6-4 dhidi ya mwanadada kutoka Australia Barty na kufuzu katika raundi ya tatu. Haya ndiyo mashindano ya kwanza kwa Serena katika kipindi cha miezi 16 baada ya kujifungua. Sasa atapambana na Julia Görges wa Ujerumani katika hatua inayofuata kesho Jumamosi, lakini kwa leo atashirikiana na dada yake Venus katika mchezo wa wachezaji wawili wawili dhidi ya Kirsten Flipkens wa Ubelgiji na Sara Errani wa Italia. Basi Mary Mgawe, kwa siku ya leo ndiyo hayo ya michezo tuliokuwa nayo, na nirejee kwako ili utukamilishie matangazo ya Duniani Leo.
Asante sana Idi Ligongo kwa taarifa za michezo ambazo ndizo zinakamilisha Duniani Leo. Mimi hapa studio naitwa Mary Mgawe na kusihi usiache kutembelea mtandao wetu www.voaswahili.com. Tutakutana na vipindi vingine vingi kule na vya televisheni pia. Na kutakia weekend njema.